Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itaendelea kuunga mkono matamasha yenye manufaa na tija kwa ukuaji wa uchumi wa nchi. Ametoa tamko hilo alipojumuika na mamia wananchi kwenye tamasha la kwanza la Vumba lililofanyika viwanja vya Kizingo, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi.
Watu wanapenda burudani, watu wanapenda matamasha kama haya, na matamasha kama haya ndani yake kuna manufaa mengi. Hili la leo tumeona, tumeshuhudia mashindano ya ngalawa ambayo tumeurudisha utamaduni wetu, lakini vile vile tunawasaidia watu wenye mahitaji maalum, ambalo ni jambo zuri la kuigwa, la kufanywa kila mara. Lakini vile vile matamasha kama haya yanasaidia kuleta utalii, hususan utalii wa ndani. Na kushukuruni sana ndugu zangu, asanteni sana, nimefurahi sana. Matamasha kama haya yaendelee, yanavuta utalii. Matamasha kama haya yanasaidia ndugu zetu wenye mahitaji maalum. Matamasha kama haya yanarudisha mila na desturi na utamaduni wetu wa aina mbalimbali hapa Zanzibar. Kwa hivyo tutayaunga mkono, tutahakikisha kwamba yanaendelea na kila mwaka yanazidi kufanikiwa. Ikiwa tunahitimisha mwaka wa 2024, basi nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya mwisho ya mwaka 2024, na tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe mwaka 2025 kwa salama na amani. Nikutakieni ndugu zangu nyote kheri ya mwaka mpya. Mwenyezi Mungu aufanye uwe ni mwaka wenye kheri na fanaka kwetu sote inshallah.
Naye waziri wa uchumi wa bluu Shaaban Ali Othman amesema tamasha hilo linaakisi maono na maelekezo ya Rais Dr. Mwinyi ya kuitekeleza kwa vitendo sera ya uchumi wa bluu.
Niendelee kukushukuru sana kwa miongozo na maoni yako ambayo unaendelea kutupatia sisi Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi katika kuhakikisha tunayaishi maono yako na tunatimiza yale ambayo yamelengwa kutimia kupitia wizara hii. Mheshimiwa, ubunifu wa tamasha hili umekuja wiki tatu zilizopita. Tumekaa tukatafakari pamoja na mambo mazuri Mheshimiwa Rais unayoendelea kuyafanya katika nchi yetu, ujenzi wa miundombinu Zanzibar nzima, tukasema hatuwezi kuruhusu wananchi wauage mwaka kimya kimya. Tumekuja na wazo kwako Mheshimiwa, na tunakushukuru umeridhia. Tukasema tutawapa samaki aina ya jodari wananchi mpaka wenyewe waseme basi. Mheshimiwa, samaki mwenye kilo ndogo ambaye ametolewa leo ana kilo 25. Lakini tunao samaki hapa mpaka wa kilo 70 na 75.
Hafla hiyo imeambatana na ugawaji wa samaki aina ya jodari kwa wananchi na mitungi ya gesi kwa watu wenye mahitaji maalum. Abdullahi Abdullah, ASAM Online TV.